Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa JAI Online TV, karibu sana. Tupo hapa Mwananyamala katika wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Tumefika hapa kwa lengo la hafla fupi ya zoezi zima la uchangiaji damu, lakini pia kuiadhimisha wiki ya JAI, ambapo hapa ndipo kinafanyika kilele cha wiki ya JAI, ambapo wiki hii ilianzia Jumatatu ikafunguliwa katika matawi yote, lakini leo inafanyika hapa kwa matawi yote. Kama hapa ndipo tunaifunga wiki hii. Tutapata kuyasikia mengi, viongozi mbalimbali watahudhuria, akiwemo tunatarajia kuwepo na mkuu wa mkoa, lakini kama hiyo haitoshi pia mgeni rasmi anatarajiwa kuwa naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi naye atakuwepo amiri mkuu wa JAI Tanzania, lakini pia makatibu wakuu wa JAI, katibu mkuu wa JAI pamoja na naibu katibu mkuu atakuwepo hapa, na viongozi mbalimbali, wanachama wamejitokeza, lakini pia wananchi wamejitokeza na wanaendelea kuja hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi hili la uchangiaji damu. Mimi nikukaribishe sana, lakini kile ambacho kitaendelea hapa tutakujuza. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Abdul Somadu bin Osman.
Na taadhima, tunakukaribisha katika tukio hili muhimu tukiwa tuna malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kutaka kuitambua taasisi ya JAI kwa ukamilifu wake kwa yale ambayo yanatekelezwa na taasisi hii. Jambo la pili, kuangalia uwezekano kwa yale ambayo taasisi ya JAI inayahitajia ili tuweze kupunguza ukali na uzito wa huduma mbalimbali tunazozitoa. Lakini jambo la tatu, kuwashukuru, tukianza kwako mgeni rasmi na pia kuwashukuru viongozi wote waliohudhuria katika tukio hili muhimu ili tuweze kuyafikia malengo ya msingi tulio au tunayoyatarajia. Taasisi ya JAI kama inavyofahamika kwa kirefu Jamiiyatul Akhlaq Islamia, tafsiri fupi ni taasisi inayoelekeza jamii kutumia vizuri mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupendana, kuhurumiana na pia kusaidiana katika mambo mbalimbali ya kimsingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii ya JAI imezaliwa rasmi mwaka 2008 katika maeneo yetu haya ya Mwananyamala, tukiwa katika msikiti wa Takwa kama kundi dogo ambalo liliweza kuendesha shughuli mbalimbali za kuisaidia jamii. Lakini kila baada ya muda ulipokuwa ukienda na shughuli zikiendelea kufanyika, ndipo tulipoona mahitaji makubwa ya jamii, nasi kama taasisi tukajaribu kuangalia kipi kinachoweza kufanyika ili tuweze kuyaendea majambo hayo. Katika historia hiyo ilionyesha wazi kwamba tulikuwa na shughuli za awali ikiwemo kuwafanyia dua wagonjwa, lakini pia kuwapa misaada mbalimbali ya kiutu inayohitajika katika maeneo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya jitihada kubwa, taasisi ya JAI ilianza kupanuka kwa kuhitajiwa kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo tumeyaendea. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuona vipi taasisi hii inaweza kusogea kwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukianzia Mwananyamala, taasisi iliweza kupanua wigo wake, tukaingia Ilala, lakini pia tukafika eneo la Temeke. Wakati tukitumia maeneo haya matatu, Mwananyamala, Ilala na Temeke, taasisi ilipanda kwa kasi na kuhitajika kwa kiwango kikubwa. Kilichofuata baada ya mahitaji hayo ya msingi, ndipo tulipoona sasa iko haja kuhakikisha taasisi ya JAI inasajiliwa kihalali ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi. Ndipo mwaka 2014 taasisi hii ilisajiliwa rasmi mwezi wa 8 tarehe 13 kama leo, na ndiyo sababu kuu ya kuifanya siku zetu saba ama wiki za JAI zilikuwa zikimaanisha ule uanzaji wake na hatimaye ukamilifu wake. Kwa hiyo leo tunahitimisha siku saba za JAI, lakini pia tunahitimisha kukumbuka maadhimisho ya kuzaliwa kwa taasisi ya JAI. Mgeni rasmi, katika historia hii ikaendeleza baada ya usajili, tukaona ipo haja ya kuongeza matawi kote nchini. Ndipo 2018 Tulipoweza kuinyanyua taasisi ya JAI na kwenda kuisajili visiwani Zanzibar. Ninapozungumza Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari taasisi ya JAI imo ndani ya mikoa 23 bara na mikoa mitatu kule visiwani. Kwa hiyo tayari taasisi ya JAI ipo Tanzania bara na pia ipo Tanzania visiwani. Kuangalia katika yale mahitaji ya msingi ambayo taasisi inahitajia, na ni kweli kabisa katika mifumo mizima ya kiutendaji yako mambo muhimu ambayo tunayahitajia. Jambo la kwanza katika kitu ambacho tunahitaji sana, taasisi yoyote ile ili iweze kufanya kazi zake vizuri, lazima kuwe na ofisi ambayo inakidhi mahitaji na mwisho wa yote kuhakikisha kwenye ofisi hiyo zinaratibiwa kazi mbalimbali. Kwa hiyo namna yake tuseme, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mahitaji makubwa sana ya kuhakikisha kwamba tuna ofisi ya kisasa, na hasa tunazungumzia makao makuu ambayo yamezaliwa katika eneo letu hili la Kinondoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahitaji haya msingi pia taasisi ya JAI katika miongoni mwa kazi zake tunazika maiti za Waislamu zisizokuwa na ndugu, lakini baada ya kukamilika kwa siku ambazo tumekubaliana na madaktari ndani ya hospitali husika. Kwa maana kila hospitali tuna utaratibu tuliokubaliana, utaratibu huo ndio unaotuongoza katika kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo kwenye eneo hili la kuzika maiti isiyokuwa na ndugu, Mheshimiwa mgeni rasmi, yako mahitaji mengi ya msingi ambayo yanatupasa sisi kuwa na nguvu za kiuchumi ambazo zitaweza kuendesha shughuli zetu. Lakini pia katika maeneo ya mahitaji, ukiangalia taasisi na kazi ambazo inafanya kinchi ni kazi kubwa na ni kazi ambazo zinahitaji huruma ya mzazi kwa mleza ama mzazi kwa mtoto. Hii inaonyesha wazi kwamba mahitaji yetu ni makubwa kuliko kile tunachokielezea, na hii inatokana na kazi ambazo tunazifanya, kwani mahitaji ambayo tunayafikia yanaonyesha wazi kwamba ni kweli yapo mahitaji makubwa ili kuwezesha jambo hili. Tarajio yetu na hasa lengo msingi ni kwamba kuona taasisi ya JAI inafanya kazi zake kote nchini, lakini pia huduma hizi zitolewazo na JAI zifike mpaka kule vijijini. Na siku yetu hii ya leo pia inahitimisha na makusanyo ya damu ya Tanzania mzima. Tumeweza kuyafanya haya na huku tukitaraji kwamba mkusanyo wetu wa damu utakuwa mkubwa.
Shukurani zaidi pia zimwendee mgeni wetu rasmi ambaye kwa hakika ameacha majukumu yake mengi mengi mengi. Hivi tunavyoongea alikuwa tayari kwenye viwanja vile akiwa anapigania masuala haya pia ya kijamii, akiwa anatembea katika matembezi ya CRDB, lakini ameacha kule, kaacha ugeni mkubwa wa rais wa Zanzibar, kaacha wa mawaziri, lakini kaamua kuja kutushangilia hapa na kutuenzi katika hili jambo letu. Inshallah Mwenyezi Mungu amwezeshe na ampe umri mrefu. Ndugu zangu, kujitoa namna hii si swala la mchezo, ni swala la wito. Na kama tunavyofahamu ndugu yetu Zungu kwa kweli anajitoa kwa kiasi kikubwa sana. Jana nilijaliwa kuwa naye pale Ilala, alhamdulillah amejitoa kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Siwezi kusema siri yake, atakuja kuyaongea yeye mwenyewe. Lakini yote hiyo ni kuonyesha kwamba anaipenda jamii ya Watanzania. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri wenye manufaa. Ndugu zangu, jambo tunalifanya hili ni kubwa. Nipende kuwanasihi wanajai wenzangu, tusife isipokuwa tumefia katika hili jambo.
Amin ya Rabb.
Kwani hii sisi tunaifanya kiibada. Tunaifanya kiibada na ndio maana tumeweza. Tungekuwa tunasubiri kulipwa hatungeweza. Jamani, tungeweza? Lakini malipo yetu yako kwa nani? Kwa hiyo hilo tusiliache kwenye akili zetu. Tunafanya kwa kutafuta radhi za Mungu, na ndio maana wanaona ni staajabu kubwa sana wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku za nyuma wakati tunalianza wakasema haiwezekani mkalifanya hili nyie. Nyie mna visima vya mafuta. Lakini sisi tukasema naam, tunavyo, lakini viko kwenye nyoyo zetu. Takbir. Imani ikisha kuwepo unafanya mambo makubwa na anastaajabisha, na ndilo lililokuwepo hilo. Imani zetu, kuhurumia kwetu wagonjwa wasiokuwa na ndugu, wenye ndugu, ndugu wengine wamewakimbia kutokana na hali mbaya, wenye ndugu, ndugu hawana taarifa. Lakini maiti Waislamu ambao wanakufa sasa hawana watu wa kuwastiri.
Hiyo ndio imetutoa kimasomaso, tukiwa msikiti wa Takwa jirani tu na hapa pembezoni, tukasema haiwezekani, tulianze. Lakini tukafanya, tukaona sasa kama hapa iko hivyo, Temeke ikoje, Ilala ikoje? Haiwezekani, twende. Jamani, kama huku iko hivi, je, mikoani ikoje? Haiwezekani, twendeni. Na leo mpaka leo tunahitimisha hiyo kama miaka 15. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri.
Amin.
Lakini azidi kutuzilinda imani zetu, tusife isipokuwa tumekufa na imani thabiti. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Baada ya hayo machache, nikukaribishe mgeni nani, mganga mkuu, ili utoe neno, na kwa wakati wako sasa uweze kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana.
Mgeni rasmi, kabla sijakukaribisha, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa ya moyo wangu nishukuru sana taasisi ya JAI. Amiri mkuu, nikushukuru sana. Viongozi wote wa JAI wa mikoa, wa kitaifa, wanajai wote niwashukuru sana. Wakati nazindua kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa pale viwanja vya Zakhem, niliwashukuru sana akina mama. Mimi naamini kabisa akina mama mkiwa mbele hakuna jambo ambalo linashindikana. Sio kwamba akina baba sithamini, lakini kuna msukumo mkubwa kutoka kwa kina mama, kunakuwa na uendelevu haya maswala. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini washukuru wenzetu viongozi wote, watendaji wenzangu ndani ya mkoa kwenye sekta ya afya. Leo hii tunaye mganga mfawizi wa hospitali yetu ya Mwananyamala, lakini yuko pia na wajumbe wenzake wa timu ya uendeshaji wa huduma za afya hospitali, lakini wanahabari pia ni watu muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki tunachokifanya ni ibada. Hiki tunachokifanya ni kusaidia wenye uhitaji wa damu. Lakini pia wenzetu wanahabari wanatusaidia kufikisha taarifa kwa umma mpana zaidi, ili wengine pia waige jambo hili zuri na kubwa ambalo JAI wanalifanya. Kwa hiyo tunashukuru sana wanahabari kwa mchango wenu pia. Kuna swala la damu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia vifo, sababu za vifo vya kina mama wajawazito inayoongozwa ni ile ambayo inasababishwa na kutokwa na damu sana. Wakati mama akiwa mjamzito, wakati wa ule mchakato wa kujifungua na baada ya kujifungua, tunapoteza akina mama wengi sana kwa kutokwa na damu nyingi. Na katika ukichukua sababu 10, karibu sababu 4 zinahusiana na kutokwa na damu na upungufu wa damu. Kwa hiyo mnachokifanya, mnaenda wanajai kuchangia jitihada za Mama Samia kuhakikisha kwamba swala la kushika ujauzito isiwe ndio tiketi ya mtu kufariki. Swala la jukumu la kibiolojia ya mama kubeba ujauzito na afariki kwa sababu tu kukosa damu, hilo wanajai kwa kweli mmetufaa sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna wenzetu wa vijana wa bodaboda. Ukienda pale Moi, taasisi ya tiba mifupa Muhimbili Moi, pale wengi ambao wamejaa pale ni vijana ambao wanapata ajali za barabarani ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hata ukiangalia kuna baadhi ya wilaya za mkoa jirani wa Pwani nao tunapokea wengi sana. Kwa hiyo hao nao pia watafaidika sana. Kuna wenzetu wenye matatizo wamezaliwa nayo ya selimundu, hawa nao huwa wanapungukiwa damu mara kwa mara. Ukienda pale Ocean Road, kuwa tuna saratani na magonjwa ya kudumu haya yanahitaji sana damu, na hata ile tiba yenyewe inahitaji pia uwepo wa damu. Ukienda JKCI, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete pale, zile operation za moyo zinahitaji damu nyingi, lakini kuna operation kubwa pia pale Muhimbili zinahitaji damu nyingi sana. Kwa hiyo yote ambayo mnayafanya yatasaidia maeneo yote hayo. Kwa hiyo anaenda anayemponya mwanadamu Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini sisi itakuwa tumeplay part yetu ya kusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatibu kupitia sisi binadamu. Lakini sasa ukiwa na damu pale iko tayari. Kuna mama ametoka na damu sana. Tunao wataalamu ambao wameajiriwa na Mama Samia. Nyie mmechangia mchango mkubwa sana. Kwa sababu bahati mbaya kabisa mpaka sasa hivi hakuna teknolojia yoyote ya kutengeneza damu kiwandani. Kwa hiyo mwana Dar es Salaam ukienda kwenye kituo hujachangia damu, alafu unaenda kwenye kituo cha kutolea huduma unatarajia ukute damu iko tayari. Hiyo damu inatoka wapi usipotoa? Na wakati nafungua, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema unapotoa damu inawezekana unajiwekea akiba wewe mwenyewe. Hatuombi tupate madhira mbalimbali, lakini huwezi ukajua damu ambayo unaitoa sasa hivi, unaweza ukatoka hapa kidogo ukapata changamoto ambayo inakuhitaji damu, wewe au ndugu yako.
Kwa hiyo tuwashukuru sana, itasaidia sana madaktari wetu sasa wasifadhaike kwa kuona mama anakufa, mgonjwa anakufa kwa sababu tu damu hamna. Mlichokifanya ni kikubwa, na sisi kwa kweli tunawashukuru sana kama mkoa. Naamini sio tu swala la kutoa damu, lakini pia mmeleta chachu, hamasa kwa taasisi nyingine za dini, lakini na watu wengine moja moja waendelee kuiga mfano wa JAI kwenye kuchangia kutoa huduma bora.
Lakini nashukuru jana tulikuwa wote.
Naam.
Wito huu mnaofanya atakayolipa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Amin.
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 Kuna watu na mapesa hajui shida ya dunia, wala hajui shida ya mfanya kazi wake, hajui na wala hajali. Kuna watu wangeweza kuchangia JAI ya kila wilaya sio chini ya milioni 50 kwa kila mwezi, ili kuwasaidia na nyie vile vile vitu vidogo vidogo vya nauli, lakini hawaoni umuhimu huo. Ndio maana Mtume wetu kasema matajiri kuingia peponi kuna kazi, lakini pepo mmewekewa nyie na wengine ambao tutakuwa na makosa, basi Mwenyezi Mungu atusamehe,
Amin.
ili na sisi tuwe pamoja kwenye milango ya neema kesho kwenye maeneo ambayo ametupangia. Tuendelee kuwashukuru JAI.
Amin.
Takwimu zenu hapa
Allahu
naonesha mmechangia units 100,000 au ni lita 100,000 laki
190,000.
194,530.
Naam.
ambazo zinakuwa units ngapi?
Ni chupa hizo.
Ndio hiyo hiyo, ndio unit zenyewe, ndio chupa zenyewe
Ndio chupa.
194,000 ya.
ni nyingi sana.
Kwa miaka karibu
Kwa hiyo kuna maisha ya watu wameokolewa. Hata huyu ambaye ana mahela anaweza siku ikamkuta kaja hospitali kakwama kapata ajali, Mungu anusuru hizo ajali, akatibiwa na damu ya mnyonge ambayo JAI imechangia.
chukua cha matokeo.
Naam.
Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo la kushukuriwa sana. Na ndio maana jana mimi Ilala nimeweka ahadi ya kuwasaidia JAI Ilala gari.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wakenda kuzika wanakodi magari, wakileta huduma za hospitali wanakodi magari.
Naam. Ni kweli.
Kwa hiyo wakipata hii gari itawasaidia zile pesa kuongeza huduma za wale wanaohudumia katika hospitali zetu.
Naam.
Na hizi gari kama hazina kazi
Naam.
zizalishe,
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
zikae sokoni, zibebe mizigo, lakini hesabu iende kihalali.
Naam. Naam.
Tunazo tabia ya baadhi ya viongozi, sisemi kwenu, huku kwetu sisi,
Kila mahali mahali.
Naam. Mungu atuepushe.
pesa kidogo zinapatikana, hata hizo hazitimii kwenye hesabu. Madereva kuuza pati za magari, kufungua stata mpya, kufunga stata mbovu, kufungua mipira mipya, kufunga mipira mibovu, na pesa ile akipata mwisho wake anakwenda kwenye uzinifu tu.
Allahu Akbar.
Watu kama hao mnasomea albadili siku ya kwanza tukianza kazi. Na hapa kwenu nitamwambia Tarimba na yeye alete gari,
Naam.
Takbir!
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Situsahau.
na yeye alhamdulillah uwezo anao. Mimi nitapiga piga mizinga pepa, lakini nafikiri kabla mwezi huu mambo yatakuwa tayari.
Allahumma
Sahau Temeke.
Na tushazungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Basi Mtemvu, tutakuwa na zoezi la mkoa la chama la kuja kuchangia damu kwenye hospitali zetu za mkoa, kuungana na JAI, sababu mmeonyesha mfano mzuri sana,
Temeke. Naam.
Mashallah.
mfano wa kuokoa maisha na hasa maisha ya wanyonge. Alafu damu zenu hazichagui dini.
Naam. Naam.
Allahu Akbar.
Chakula chenu mnachotoa hospitali hakiulizi majina ya wagonjwa.
Sahihi.
Hivyo hivyo baba.
Najua Ilala kulikuwa na changamoto siku za nyuma, wivu tu ulikuwa, hakuna lolote, lakini tukalimaliza. Kuna wagonjwa wanakuja Dar es Salaam, kuna wagonjwa wa Dar es Salaam hawana ndugu vile vile, wanahitaji kula, wanahitaji dawa, na JAI imekuwa sehemu kubwa ya kuchangia na kupunguza shida hii. Lakini wao pesa wanatoa wapi? Michango hii ya msikitini. Yule anayetoa shilingi 10, Mwenyezi Mungu ndo anamuona zaidi ya yule anayetoa shilingi 10,000. Sababu zile shilingi 10 10 ndizo zinazosaidia wanyonge. Kwa hiyo tuendelee kutoa michango kwenye nyumba zetu za ibada, tukijua michango ile inakwenda kujenga, kusaidia binadamu wetu. Kwamba semina jana nimefungua semina Ilala na nawapongeza sana amiri mkuu
Naam.
na amiri wa wilaya kwa kazi nzuri. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza kwa kweli, mnafanya kazi nzuri, endeleeni kuwa na imani, vumilieni, malipo yenu yako kwa mwenye dunia hii aliyeiumba.
Allahumma amin.
Nashukuru sana kwa namna JAI imefanya kazi sana, na hii iwe sasa motisha kwa wengine kujiunga, kuja kujitolea. Tukiwa wengi tutahudumia wengi na tutapata thawabu wote kwa pamoja. Hata hapa kupata nafasi, mnaweka msikiti mdogo, baada ya shughuli mnasali hapa hapa tayari.
Tayari mashallah wameshatupa watu paka eneo. Kuna maswala pale.
Haya,
Bado Ilala na Temeke tu.
amana si upo msikiti pale
Yupo mdogo ya. Na Temeke bado kidogo.
Sababu ibada nayo ni kuacha kusali ni shida, ni shida kubwa. Mimi sina sana elimu ya dini kama Sheikh Wakati, sina, lakini naokota okota hapa na pale vile vile, kiokota mimi namwaga.
Mashallah. Takbir!
Njia moja ya kusomewa dua na malaika mnaijua? Maana malaika anakusomea dua wewe, anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi namsomea dua huyu. Mwenyezi Mungu atakataa dua ya malaika?
Namtakia maghfira. Hata kidogo.
Ingia msikitini mapema, subiri ibada.
Allahu Akbar.
Jalla jalalu.
Takbir.
Allahu akbar.
Ukiingia unakaa unangoja muda kusali, basi malaika pana kusomea, anakusomea dua, anamwambia mwenye dunia, mja wako mtumwa wako hapa na kunyenyekea, na mimi malaika wako uliniumba namwombea muondolee dhambi zake. Dogo hilo. Kwa jamani, tuendelee na imani zetu. Jamani, mimi nawashukuru, asanteni. Tuna kazi zingine za kufanya. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.